Hey guys, sasa ni Stamo hapo from Stamonja Media. Leo nimekutana na mheshimiwa from Athi River Township. Huyu sana naomba kiti MCA. Acha tumsikize. Mheshimiwa, habari ya leo bana?
Yeah. Nashukuru Mungu.
Manzi nimekuona leo ukipita hapa hivi na kuomba kura nikasema na time tuongee na wewe.
Very,
So unaweza jitambulisha wewe ni nani, kutoka wapi, alafu mbona unataka MCA?
very. Mimi kwa majina ile kwa kitambulisho naitwa Eric Mumo Ndiwa. Mimi ni kijana wa mtaa. Mimi ni ghetto president. Mimi ni kijana wa boda boda. Pia mimi ni msomi na nagombea kiti ya MCA hapa Athi River.
Okay, na unajua sasa ni kitu kingine ya kustaajabisha kabisa. Unaona mtu wa boda boda anaomba kura. Ikawaje nini ikakusukuma mpaka ukafika hiyo kiwango ya kutafuta mheshimiwa na maybe ukuangalia maybe hao watu wako na magari au nini hao wakubwa wakubwa ma lecturers, lakini ukajiingiza hapo hivyo.
Very. For long time sisi wakulima wadogo tumekuwa katika shida ya kutafuta kazi zetu vile tumesomea. Pia youth empowerment kumekuwa na shida. Mimi nimezaliwa Athi River. Mimi nimegrow Athi River hapa. Mimi nikawa hapa Athi River, nikazalia hapa na nikasomeshia hapa. Ile challenge tuko Athi River mingi sana hapa. Mnakumbuka vile mnakujua Athi River ni industrial ward. Kampuni tuko na karibu 300, lakini employment ni shida. Ile sheria inasemanga at least 70% ya Athi River haitumikangi ya labor law. Mimi nilikaa chini nikaona wakati lazima nijiingize kwa siasa nisukume, sababu mimi bila kwa siasa uwezo wangu itasikizwa pale nje. Nikajituma kwa hii uongozi ya kutafuta kiti ili nikuwe crowned, niende pale nikaongea na wale wanaandikana wa make sure wamefuatia sheria ya 70% at least.
Okay. Sawa Mheshimiwa Mumo, wewe ni kijana. Una mpango gani na vijana ukipata hii kazi ya uheshimiwa?
Very. Wakati tunaposema vijana ni from 18 years to 35. Hii ni kwa minimum age. Vijana sisi tuna challenge nyingi sana. Number one, youth empowerment tumesahaulika. Number two, employment tumesahaulika. Pia unajua vile mzungu sema the devil idle mind is devil workshop. Wakati kijana hana kazi, number one utampata ameingia kwa drugs, utampata ameingia kwa vitu zingine hata ungetarajia kama mzazi. Hata wewe pia colleague kama wewe utaamini kama mwenzako ameingia hizo vitu. What we need, tunataka to make sure tumetafutia vijana kazi, tume make sure tumeorganize kwa hizi group, to make sure wako mahali wako busy wakitransit tutafute zile kazi za kawaida lazima waingie. Raundi lazima tukumbuke vijana na neema ya Mungu tulete kwa mbele.
Hiyo ni vizuri sana. Sasa mheshimiwa, tena hapa Athi River tuko na shida ya maji na hiyo kutupatupa takataka hivi hivi.
Very.
Sasa sijui wewe uko na mpango gani kuhusiana na maji na takataka with the national government ama sijui itaendaje kusaidia sasa wakaaji wa Athi River kuhusiana na maji na hii utupaji wa takataka.
Very. Very. Vile mnavyojua tangu tupige kura ile ya 2010 tuko na devolution. Kazi za county pia hapo kazi ya municipal ziligawanyika. Municipal vile tunajua hapa tuko katika Mavoko Municipal, Mavoko Municipal iko na board mbili. Iko na board ile inaitwa Mavuasco, hiyo ina deal na water na sewage. Na hii ya garbage collection ile hapa kwa Kanjo, hiyo ina deal na collection ya revenue na pia ndio ina deal na hii inaitwa solid waste management. Tunajua Athi River imekuwa na challenge sana. Athi River ilikuwa town kubwa tangu nilikuwa nasoma nikiwa shule. Takataka zimejaa kila mahali. Hiyo ni kumaanisha ni nani amelala kwa darasa? Si Kanjo. Ule mtu anatu represent ndio tumemchagua akatuwakilishe pale, ame make sure ameongea sauti yetu. Hizi takataka tunalipa rates. Ile mtu ameweka biashara kuna ile license analipa. Na pia vile mnavyojua license ya Athi River iko juu sana. Tunalipanga license tupate services, lakini hata garbage hatupati. Maji Athi River ni shida. Kuna time maji ilikuwa pale EPZ, Rais Uhuru alikuja akasema ifungwe ipeanwe kwa Mavuasco. Round hii tunaona kuna change kidogo, kuna maji inakuja, lakini haikuji consistent, inaweza kuja once ama twice per week. Mimi nikiingia pale kama mheshimiwa, nita make sure nimesukuma hii maji hata kama si mara hiyo every day, iko at least nakuja 5 days per day. Pia alafu lazima tutafute mechanism vile watu wanaweza kuwa wanapata maji bila shida. Yes, kama ku drill boreholes na tuombe tu msaada kwa wale ile Eric Foundation, tuombe tuone kama tutapata msaada ya kupeleka mbele.
Okay, na mheshimiwa, kurudi nyuma kidogo nilikuwa nimesahau kukuuliza ni chama gani unasimama nayo?
Mimi chama yangu ni PIK, alama ya kamtoto. Vile mnavyojua Kenya ni multi party state. Tuko na more than 80 political parties. Mimi niliingia kwa uongozi nikatafuta chama naweza nikatengeneza brand nayo. Nikatengeneza chama ya PIK, alama ya kamtoto. Mwenye chama ni Aaron Wau. Hiyo ni chama iko valid, ni chama iko registered na political party register.
Kuna wagombea urais karibu wanne hivi.
Yes.
Wewe kama mheshimiwa Mumo una support nani?
Hiyo ni swali mzuri sana. For now as it stands, mimi kuna venye nimelelewa. Niliambiwa kazi hujatumwa usiombee mtu yoyote. Mimi pale najua kuna farasi ni tatu sahihi. Pia tulikuwa tunasema hapo nyuma farasi ni mbili. But kuna mtu ametoka from nowhere, Wajackoyah amekuwa movement.
Tingiza mti.
Tingiza mti. Wajackoyah amekuwa movement sababu Wajackoyah anaambia watu vile mambo ilivyo. I don't mean that na support Wajackoyah, but ile naambia watu round hii lazima tujiokoe katika hii mambo ya ukoloni mambo leo. Ukoloni mambo leo ndio mahali Mwafrika anatawala Mwafrika mwenzake. I don't mean that I'm supporting Wajackoyah, hawajanituma. Mimi Wajackoyah akiniita niambie nikamwombea kura, nitakuja kumwambia vile tutapiga kura kwa Wajackoyah. But for now Naomba tu kura yangu ya MCA peke yake.
Governor, wewe kama mheshimiwa unaona ataleta mabadiliko, utafanya na yeye kazi vizuri hapa chini tupate maendeleo?
Yes. Very. Tukibakia 35 days tuende kwa election, mnavyojua farasi ni kama tatu hapa. Kuna Nzioka Waita, kuna Wavinya Mama na kuna Mulwa, kuna Rose Mulwa na kuna huyu jamaa anaitwa Kiamba, yule alikuwa former senator hapa.
Mulwa.
Hizo farasi zote ni ziko active na kila mtu amejitia jukumu la kuchukua hii uongozi wa governor. Vile mnavyojua kazi ya governor, the moment umechaguliwa kama governor, you are the president of the county.
Sure.
Governor anataka mtu anaweza maneuver mambo ya education, mambo ya infrastructure, mambo ya industries. Ni mtu anaweza toka hapa kwenda nje kwenda kuomba misaada ili apeleke. Kwa hivyo in short namaanisha governor inataka CEO, haitaki mwanasiasa. Mimi pia pale sitaongea mtu yote mwenye nitasupport kwa sababu hawajanituma. Kama wewe ni team Waita, well and good. Kama wewe ni team Mama, well and good. Kama wewe ni team Kiamba, well and good. Kama pia wewe ni team Rose, well and good. But for now, mimi hapo sitaki nipoteze kura yote kwa kuombea mtu. Mimi kwanza wacha nirudi tu pale chini vile nilisema, naomba kura ya MCA peke yake.
Hapo mheshimiwa amenichallenge sana. So siwezi jua ana support Waita, Wavinya ama Kiamba. Okay, Mheshimiwa Mumo.
Yes.
Tumekuwa na Mheshimiwa Kisini kwa hii uongozi kuanzia 2017.
Very.
2017 ama 2013?
2017.
Yeah. Na tulimpigia kura sana na alipromise vitu nyingi sana. Sasa wewe kulingana na wewe, unaona kama Mheshimiwa Kisini amefanya kazi ipasavyo ama alilala kazini?
Very. Kwanza Kisini ni rafiki yangu kwanza. Ya pili, Kisini ni umri ya baba yangu. Kwa hivyo mimi kumwongelea hapa naona nitamkosea heshima. Sababu ni rafiki, huu ni ule mtu kama sina unga nampigia simu ataniwekea 100 kwa simu. Kwa hivyo kwa sasa utanisamehe, kwa hiyo sitaongea kwa sasa.
Okay, scorecard out of 10. Rate him.
3.
3.
Yes.
Mheshimiwa Kisini uko na 3%. Sawa. Mheshimiwa, asante sana kufika hapa hivi. Hapa ni Stamonja Media na tuna hope tunakutakia kila laheri katika kutafuta kura, na kama kuna watu wako hapa nje ya Athi River, Makadara, KMC, wapi kwingine, Slaughter.
Asante. Very. Very. Jogwini, Kasoito. Politics comes and goes, but tuta remain hapa Athi River.
Sure.
Zile slots important sana ni kwa kupigia kura kwanza ni ya MCA. MCA ni ule mtu mnaamka na yeye, mnashinda na yeye, mnakunywa na yeye na mnalala na yeye. President atakuwa na come tunamwave anaenda. Governor atakuwa na come tunamwave anaenda. Senator atakuwa na come tunamwave anaenda. But the prime thing is that MCA ndo anajua shida ya mtaa. MCA ndo anajua watoto hawajalipiwa school fees kwa sababu mmemtafuta kwa kumwomba bursary. MCA ndo anajua hamna maji. MCA ndo anajua waste management iko chini. Round hii kuna kitu naambia watu. 5 years is equivalent to 1800 plus days. What we need, we need more than change. Viable change and legit change.
Sawa. Mheshimiwa, niko na swali lingine hapa hivi.
Yes.
Who is funding your campaigns?
Nobody is funding my campaign. Wakati nilimaliza siasa 2017, sababu niliomba kura nikakuja namba 3. Nilianza kujiuliza kwa nini mbona sijakuja namba 1.
Namba 3.
Yes.
Congratulations, that was a very big effort.
Asante. Wakati nili kuja namba 3 2017, nirudi chini nikajiuliza mbona sijakuja namba 1? Niko na namba 1. I need some few campaign funds. Nikakaa chini nikaanza kusave one by one. Nikibeba mtu na 50 bob, nilikuwa nachukua 10 bob na naweka kwa account. For 5 years kidogo nikipata 100 naweka kidogo ili ni make sure 2022 imekuwa 2. This is what I normally survive with. Mimi na watoto wawili wote ni kama wako wote, mmoja ako form 1, ule mwingine ako grade 3 na watu wote wako academy schools. Mi nilisema sitaogopa siasa sababu sina financial. Ile kidogo napata ndo ndaongea nao watu wanipigie kura na wajue kura si gari, kura ni ule mtu mnabond na yeye mwenye anajua shida yako.
Okay, mwisho kabisa mheshimiwa, naona umebeba speaker.
Yes.
So hii ndio unatumia ku campaign.
Very. It's all about crowd moving, creating awareness. Hii ni inaitwa megaphone. Hii ni portable PA.
Can you just do an example how you are using these things so they can see?
Very. Hii inakishangwa hivyo. Ukiakivu unaachilia. Ukiachilia hivyo iko sauti ya juu. Ngoja nipunguze sauti ili tujue. Wakati unaenda kama unaingia kwa watu, umepata watu wakuwa na conference ama umeingia kwa plot ya mtu unasema haya basi Eric amekuja, wacha niongeze sauti kidogo, anakuambia.
Kiti ya tarehe 9 mwezi wa 8, uamke, usiogope kupiga kura, ndio upige change. Na the only wise way kupiga kura ni kupiga kura kwa mtu kama Eric Mumo abadilishe mtaa yako. Kumbuka kura yako ni haki yako na upige kura vizuri. Asante. Hivi ndio mimi hutumia.
Sure, guys, actually, as you can see, this guy is very passionate about becoming our leader here, and I'm very sure that he can make a change.
Yes.
So if you have any comment or you have any support you can give to this guy, kindly reach out for him. So do you have social media that these people can reach out to you?
Yes, mimi niko na social media, Facebook naitwa Eric Ndiwa. Kwa TikTok naitwa @EricMtetezi. Kwa email address naitwa ericndiwa09@gmail.com. Yes.
Ama maybe uko na namba yenye mtu anaweza reach out to you, maybe anataka kusupport.
Very. Namba yangu ya Safaricom ni 0710 641 277. Yes.
Okay. Asante sana mheshimiwa kufika Stamoja Media. Sisi hapa hivi tutakupatia will give you media exposure. These people know more about you, and so I hope that in the coming that 5 days you're going to have a change in the leadership in Athi River.
Asante. Very.
Thank you very much. Have a nice day.
I'm very much humbled. Asante.
Karibu sana.